Asante sana dada Potina.
Amina. Karibu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako pia kurejea tena madhabahuni.
Amen. Amina. Nina furaha kubwa na mimi pia nashukuru nimerejea tena. Kiukweli ujue niliwamisi mno.
Sasa umeniwahi. Nadhani wasikilizaji wetu pamoja na watumishi tulikumisi sana. Tumefurahi kukuona tena ukirejea salama katika majukumu haya.
Ameni.
Amen.
Nashukuru sana, ninamtukuza Mungu kwa kweli nimerejea nikiwa na afya njema.
Amen.
Kuwamisi tu nilikuwa natamani sijui niahirishe likizo nirudi.
Hapana, likizo pia mimi huwa ninasema kupumzika pia ni ibada.
Ni kweli,
Kuna watu ambao wanatamani kuwa bize masaa yote. Huwa ninawaambia sio sawa.
ndi kweli kabisa.
Muda wa kupumzika uliwekwa. Mungu aliumba vitu vyote, siku ya saba akapumzika.
Mm, ndiyo.
Mungu sio mwanadamu, Mungu.
Mungu.
Sasa sembuse kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo swala la kupumzika ni muhimu.
Mm,
Huwa ninawaambia hata watumishi, wachungaji na wainjilisti na watumishi wote wa madhabahuni, ile siku ya off, pumzika, pumzika kabisa.
ndiyo, ni kweli. Unatakiwa upumzike,
Na Wakristo, ukishajua mtumishi wetu ni siku ya kupumzika, mwache apumzike kabisa.
apumzike, usije na dharura. Mm,
Ukikamua sana unaweza ukakamua mpaka damu, kwa sababu moyo wa huruma unaweza ukawepo, lakini usipojali mapumziko unavuruga kile ambacho Mungu angeweza kusema naye na ile nguvu ambayo Mungu angeweza kumtumia.
ni kweli, ni kweli.
Kwa mimi nikushukuru kwa ibada ya likizo.
Amina, amina. Ninashukuru sana.
Amen, amen, asante sana kabisa.
Kiukweli kuna umuhimu mkubwa kama ulivyozungumza.
Unabadilisha mazingira, unabadilisha mawazo, unapata nguvu mpya, unahuishwa, lakini pia unapata utulivu wa moyo sana.
Mm. Kabisa, hata mimi hilo nimeliona kwa kweli.
Amen. Basi kabla tujaendelea, niseme kitu kwa ajili yako, kwa sababu sasa umekuja kwenye madhabahu hii na mimi ni mara yangu ya kwanza kuwa na wewe baada ya likizo. Kabla hatujaendelea, wacha tumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen,
Bwana Yesu, tunakuja mbele ya madhabahu yako. Mtumishi wako Potina aliondoka kwa ajili ya kwenda likizo. Amesafiri kwenye vyombo mbalimbali, amepita kwenye maeneo kadha wa kadha. Ni muda na majira tena umemrejesha kwenye madhabahu hii. Tunakubariki sana kwa ajili yake.
amen,
Sante kwa ajili ya afya yake, familia yake. Sante kwa ajili ya kila mahali alipokanyaga. Sante kwa utulivu uliompa. Sante kwa uhuisho mpya uliowachilia ndani yake, kumkanda, kumganga na kumkarabati kwa upya kwa ajili ya utumishi huu. Amerejea tena Bwana, tunamshikamanisha na madhabahu yako. Tunakubariki kwa ajili ya kaka Moria ambaye tulikuwa naye kwa muda mzima huu ambao tulikuwa naye wakati dada Potina hayupo. Tunakushukuru kwa ajili ya utumishi ambao Mungu uliwachilia ndani yake pia. Sante kwa upako ambao ulimtunza kwa muda wote. Sante kwa namna ambavyo Bwana uliachilia, e Mungu, kubadilishana kijiti kwa upako ule ule. Nami ninamwachilia dada Potina anapoanza tena safari hii mpya, nenda pamoja naye. Ninajua adui hafurahi na hapendi, anasaga meno kwa ajili yetu na saa zingine akitutegea mitego. Tunze yeye, afya yake, familia yake, utumishi na kazi yake. Ile namna ambayo uliachilia ndani yake wakati wa likizo ikahuishwe, ikaachilie, ikagange na kuponya watu wengi kwa ukubwa. Ule upako ulioachilia ndani yake ukawe sehemu ya utumishi kwenye kipindi hiki. Mpe nguvu mpya, mpe upako mpya. Tunamfunika tena kwa wingu lako la kimbingu, ili anapotumika kakuone wewe. Nenda pamoja naye, mwondole namna zozote za dharura, misiba, mikosi na ajali. Aingiapo na atokapo akakutane na wewe. Ile neema yako ikatembee pamoja naye katika jina la Yesu. Tunamtenga yeye na familia yake na roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu. Ile mitego iliyotegwa kwa ajili yake tunaitegua. Mashimo yaliyochimbwa kwa ajili yake tunayafukia. Tunaachilia uwezo na ushindi wako na upako wako. Achilia mafuta, achilia upako, achilia neema na nguvu zako za kimbingu zitembee pamoja naye. Nasi tunajishikamanisha pamoja naye kwa upako huu mpya, tukiendeleza kusukuma gurudumu hili la utumishi kwenye madhabahu yako. Tutunze, tulinde, turehemu tulipokukosea, tufunike kwa damu ya Yesu. Tunapoanza kipengele hiki cha kwanza cha shukurani, nenda pamoja nasi. Ganga, huisha, karabati, sema nasi kwa lugha tutakayoielewa. Tunapatamisha mahali hapa chini ya wingu lako. Anza nasi na ukimaliza nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
amen. Asante sana.
Mungu akubariki. Karibu tena.
Amen. Asante sana mwalimu, nimekaribia.
Amen. Asante sana.
Amina.
Basi wacha tuendelee na kipindi chetu sasa. Nimshukuru mpenzi msikilizaji wetu popote pale alipo anayetufuatilia na anayeendelea kutusikiliza kupitia mawimbi haya.
Mungu akubariki sana. Asante kwa kutenga muda wako tena kwa ajili ya kuendelea kuwa mwanafunzi wa darasa hili. Kwa wale ambao tulikuwa nao wanajua tuko kwenye somo lile lile linalosema mambo unayopaswa kuambatanisha nayo unapotoa sadaka. Tuliangalia vipengele kadha wa kadha, tuko kwenye kipengele cha 7. Kama wewe umekuwa pamoja nasi, ambacho kilikuwa na mambo kadhaa. Sasa sitaki kuyataja yote kwa sababu ya muda wetu na kule ninakoenda ni mbali, bado kuna safari ndefu. Tulikuwa kwenye jambo la nane, sorry, kwamba unapokuwa kwenye mkwamo na hujui unatokaje, na ni Mungu peke yake ndiye unayemtegemea kwenye hiyo kona. Tuliona kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 14:8 mpaka 12 namna ambavyo wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu. Nyuma kuna jeshi, kulia na kushoto kuna milima. Wamebanwa kwenye kona ambayo hawawezi kutoka. Wakaanza kumnung'unikia Mungu na Musa, wakalalamika. Tukasema kwenye kona hiyo hupaswi kufanya hivyo. Unapaswa kumgeukia Mungu wako na kumtazama kwa jicho la tumaini na imani ili aweze kufanya. Kwa tuliainisha vitu kadhaa, lakini tulianza kuangalia mifano ya watu waliopita kwenye kona hiyo. Jumatatu tuliangalia mfano wa kwanza, safari ngumu ya Yakobo kutoka nyumbani kwao kwenda kwa Labani mjomba wake baada ya kupora uzaliwa, haki ya uzaliwa wa kwanza kutoka kwa Esau. Na yeye alipita kwenye mazingira magumu sana, na tuliona namna ambavyo baada ya kupora uzaliwa wa kwanza kutoka kwa ndugu yake Esau, Esau alidhamiria kumuua Yakobo. Ukisoma vizuri ile habari, anasema Esau akaumia sana, akajisemea moyoni kwamba ngoja baba atakapokufa ndipo nitalipiza kisasi kwa Yakobo. Kwa hiyo alikuwa amepanga kumuua. Mama alipogundua hiyo hali, ndipo anamweleza Yakobo, nenda kwa mjomba wako mpaka hasira ya ndugu yako itakapopona. Sasa tukaona namna ambavyo Yakobo amesafiri umbali wa usiku kucha, amefika mahali ambapo amesafiri usiku ya mchana mzima. Ulipofika wakati wa usiku ni giza, yuko porini, ni eneo ambalo lina uhatarishi wa wanyama na ndugu yake anatamani kumuua. Ndipo kwenye Mwanzo 28:18 mpaka 22 kuna kitu tulikiangalia. Yakobo anaweka nadhiri, anasema hii sadaka nitakayoitoa kwa Mungu nitaitoa kwa sababu mahali nilipofika akili imefika mwisho, uwezo wangu umegota, sioni kuweza kufanya lolote tena. Ndipo anasema Mungu, ikiwa utakuwa pamoja nami, moja, utanilinda. Maana yake sipo salama, mbele yangu sioni nuru, ninakaribiwa na mauti na kifo mbele yangu. Jambo la pili, huko niendako, kwani sijui kukoje, sijui nitafanyaje, nitaishije, nitafanikiwaje. Lakini ikiwa Mungu utanilinda, ukanipa chakula nikala, ukanipa nguo nikavaa, nisilale njaa, ukanivika na nguo nikavaa, na nikirudi salama nyumbani kwa baba na mama. Yakobo anasema hivi, nitafanya mambo haya. Jambo la kwanza tuliona Yakobo anasema Mungu utakuwa Mungu wangu. Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana. Anasema Mungu utakuwa Mungu wangu. Jambo la pili anasema na jiwe hili litakuwa nyumba ya Mungu. Maana yake mahali hapa nitakujengea Mungu maskani yako. Jambo la tatu, na katika kila utakachonipa nitakutolea fungu la 10. Tafsiri yake hii ni sadaka. Anasema hili ilikuwa ni sadaka ya nadhiri kwa Yakobo katika mazingira magumu, hali nzito, mapito makubwa aliyokuwa akiyapitia. Kumbe unapopitia mahali kama hapa, sadaka ni namna inayoweza kukunenea, kukuvusha na kukuwezesha kwenda ng'ambo nyingine. Unaona namna ambavyo baada ya sadaka hii Yakobo hakulalamika, hakunung'unika, bali Mungu alimfanikisha katika kila kona na alifanya kama alivyoahidi. Unapopita kwenye mazingira magumu, sadaka inaweza ikawa ndiyo njia inayoweza kukuvusha kwenda kona nyingine. Sasa leo nikupe mfano wa pili ambao ninatamani twende nao taratibu. Sitamani kuwa na haraka kwa sababu ya unyeti wake. Kwa kama naandika mfano wa kwanza tumeuona kwa Yakobo anapopita kwenye mazingira magumu anatoa sadaka. Ni shule kwetu kwamba unapopita kwenye mazingira magumu usifanye kama wana wa Israeli walilalamika wakanung'unika. Yakobo anaweka nadhiri kwamba Mungu, ukinifanikisha nikaenda ninakoenda salama, nikala, ukanivisha, Ukanifanya niwe salama na nikarudi nyumbani, nitakutolea fungu la 10. Unaona namna ambavyo mazingira magumu yanamfanya Yakobo amuone Mungu kupitia sadaka kwamba anaweza. Mfano wa pili ni sadaka ya Nuhu baada ya kutoka kwenye safina. Sadaka ya Nuhu baada ya kutoka kwenye safina. Sasa kwa wale ambao wako karibu na Biblia, fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo mlango wa 8. Tusome mstari wa 20, alafu tutaenda Mwanzo mlango wa 9 mstari wa kwanza. Kuna vitu ninatamani uvitazame kwenye hiyo kona. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20, tutaenda Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Mwanzo 8:20 Biblia inasema hivi. Anasema hivi, Nuhu akamjengea. Sasa nikianzia hapo kuna watu watakosa picha ya kile ninachotaka ukione. Okay, nianzie mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa 15. Nitaka upate picha ya kile ambacho nitaka ukione. Anasema Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina. Nitaka upate hiyo picha. Kwa hiyo ni safari ya Nuhu kutoka kwenye safina kwenda nje, kwenye ardhi, kwenye eneo ambalo limepigwa kwa gharika. Sasa nataka uwe na hiyo picha ili ukisoma usome kitu ambacho ni kamili. Anasema toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Kumbuka walikuwa watu 8 kule ndani ya safina. Anasema utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama na kila kitambacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Mstari wa 18, basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Angalia mstari wa 19, kila mnyama na kila kitambacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao wakatoka katika safina. Sasa ajenda yangu ilikuwa mstari wa 20. Sasa utaelewa vizuri. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Yaani tukio la kwanza baada ya kutoka kwenye safina, anamjengea Bwana madhabahu. Anamjengea Bwana madhabahu. Ni muhimu sana hiyo ajenda. Anasema akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Nikawa najiuliza, kule ndani viliingia pea pea, kila mnyama, ndege na kila kitambacho viliingia viwili viwili. Hapa Nuhu anatoa sadaka ya kila mnyama safi. Sasa unaweza ukaelewa kwamba ile mvua ilinyesha siku 40, mwezi mmoja na siku 10. Yale maji yalikaa juu ya uso wa nchi siku 150. Unaweza ukagawanya kwa 30 ukajua ni miezi mingapi. Kwa hiyo sio muda toshelevu sana wa kufanya hawa wanyama wazaliane kiasi cha kutosha. Lakini Nuhu anapotoka kwenye safina, sasa hiyo ni theolojia, tuiache kwenye hiyo kona. Anasema Nuhu anapotoka kwenye safina, jambo la kwanza, upeo wa macho yake unapotazama mbele, unapoona kila kitu kimeangamizwa, Nuhu anatoa sadaka katika wanyama ambao aliingia nao kwenye safina. Nitaendelea kufuatilia kwa watheolojia, wanaweza katusaidia kidogo hapa kwamba kama hawa wanyama miongoni mwao ni wale wanyama ambao inawezekana walikuwa bado hawajazaliana. Nilikuwa nafuatilia habari za tembo. Tembo anakaa miezi 22 na ujauzito. Miezi 22 ukigawanya kwa 12 unaweza ukapata ni mwaka mmoja na kitu, miaka miwili kasoro. Kwa maana yake sina uhakika kwamba tayari walikuwa wamezaliana. Kama alitoa sadaka kutoka kwa tembo, uwe na uhakika maana yake inawezekana uzao wa tembo uliishia hapo. Ninatoa mfano, nataka upate hiyo picha. Kwa wale wanyama wanaokaa muda mrefu na ujauzito, kwa walikuwa bado hawajazaliana. Achilia wale wanaokaa muda mfupi, inawezekana kweli walizaliana. Anapomtoa mnyama safi, maana yake kuna vizazi viliisha, vilikoma, na yeye anaamua kutoa sadaka kwa Bwana. Nilitaka uone hiyo picha. Akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Kiswahili kizuri, ile sadaka aliyoitoa Nuhu ikaugusa moyo wa Bwana, ikafika kwenye madhabahu ya Bwana. Huwa ninawaambia watu usitoe sadaka ili mradi sadaka. Toa sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Sijasema kiasi gani, nimesema toa sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Kama sadaka ya Nuhu ilifika ikasikika mbele za Bwana kama harufu, kuna sadaka hazifiki. Nataka Nataka upate hiyo picha. Kwa unapofika wakati wa kutoa sadaka, usitoe ili mradi sadaka. Toa sadaka ambayo harufu yake itafika mbele za Bwana. Unaweza ukasema sasa hivi hatuteketezi. Sawa, hatuteketezi, lakini iko namna ambayo unachokitoa kinafika mbele za Bwana. Sasa angalia anachokisema. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sintailani tena nchi. Sikiliza, palipo na sadaka pana matokeo. Na ndio maana Nuhu alipotoa sadaka, moyo wa Mungu ulipoburudishwa na harufu nzuri, anasema sintailani tena nchi. Kilichosababisha Mungu atoe agano, tamko la kwamba sintailani nchi, ni kwa sababu ya aina ya sadaka ambayo Nuhu ameitoa. Si kama unanielewa vizuri, aina ya sadaka. Kwa hiyo inapofika mahali unataka kuona matokeo kisadaka, uwe na uhakika hiyo sadaka imegusa moyo wa Mungu. Sio moyo wa kanisa, sio moyo wa wazee, sio moyo wa watumishi walioko kanisani, iwe imegusa moyo wa Mungu. Na ndio maana nilikwambia mahali palipo na sadaka, Mungu huwa hatumi malaika, ni yeye anashuka live, lakini hashuki kwenye kila sadaka. Unaona watu wengi wametoa sadaka, huoni tukio kama la kwa Nuhu. Nuhu alipotoa sadaka, ile harufu ikafika mbele za Bwana, na ilipofika moyo wa Mungu ulipofurahishwa, anasema sintailani tena nchi tena baadaye hapo, kwa sababu wanadamu, anasema kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sintapiga tena baada ya hapo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Hafanyi kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya sadaka aliyoitoa Nuhu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikurudishe kwenye darasa sasa. Hebu twende darasani tuone kilichoko darasani, uone. Nikupe vitu vichache vitakavyokusaidia, na ninajua vitakuvusha mahali fulani, na ninatamani sasa kaa mkao wa kujifunza. Angalia jambo la kwanza, anasema baada ya mvua kunyesha siku 40 mfululizo, usiku na mchana, mvua inanyesha. Na ndio maana inapofika kona ya Mungu, usifanye mchezo na Mungu. Mungu ni upendo, lakini Mungu ni Mungu moto ulao. Hasira yake si ndogo anapochukia. Ukipata neema ya kutengeneza na Mungu, tengeneza. Usifanye mchezo na mzaha na Mungu. Anasema ilinyesha siku 40. Sisi hapa Dar es Salaam ikinyesha siku moja mfululizo kila kitu kinavurugika. Piga picha ikinyesha wiki nzima. Piga picha ikinyesha wiki mbili. Sasa hii ilinyesha siku 40 mchana na usiku, na si mvua kidogo, ilikuwa ni mvua ya kutosha. Maji yaliyokuwa yamejaa na kufurika, yaliyojaa mpaka juu ya vilele vya milima, miti na kila kitu, anasema yalikaa siku 150. Nitaka upate hiyo picha. Angalia kwenye hiyo gharika, anasema kila chenye uhai kiliharibika, kila chenye uhai kilikufa, kilichokuwa nje ya safina. Kila mfumo ulivurugika. Hakukuwa na matumaini tena. Hakuna mtu wa karibu ambaye Nuhu alitegemea angeweza kushauriana naye kama hapo mwanzo. Majirani zake, ndugu zake, wazee wenzake wote wamekufa. Hakuna mtu wa kutiana naye moyo. Mazingira na majira yamebadilika. Hakuna kitu unachoweza kukitazama ukaelewa. Upeo wa macho ya Nuhu ulipotazama kwenye mazingira hayo, moyo wake nina uhakika ulipigwa ganzi. Kukawa na maswali mengi. Biblia haijaainisha kila kitu. Kukawa na maswali mengi ndani yake. Ninaanzia wapi? Ninafanyaje? Ninatokaje kwenye haya mazingira? Yani piga hiyo picha, kila kitu kimelala chini. Unapofungua macho na kutana na mizoga ya wanyama, samaki na kila kitu. Nchi imeharibika, kila kitu kimevurugika. Usiombe Mungu akashuka kuadhibu. Na ndio maana Daudi alipopewa zile adhabu tatu za kuadhibiwa, ama na tauni, ama na maadui, ama na mkono wa Mungu, akasema ni afadhali niadhibiwe na Mungu kwa sababu Mungu ana rehema. Sasa ninachotaka nikwambie, kuna wakati Mungu akipiga anatandika kweli. Sitaki niende kwenye hiyo kona. Nilichotaka ujue, upeo wa macho ya Nuhu unapotazama mbele yake, Anasema hajui mahali pa kuanzia, hajui mahali pa kuanzia, lakini pia hajui haya ni majira gani, kwa sababu hiyo mvua iliyonyesha mwezi na siku 10, hajui ni masika, baadaye hapo hajui ni kiangazi, hajui ni majira gani, lakini pia hajui afanye nini. Mazingira hayo yanaifikisha akili ya Nuhu ifike mwisho, haoni anafanyaje. Nilikwambia kuna mahali mazingira yanapokufikisha kwenye kona ya akili zako kutokuwa na matunda, jifunze kumgeukia Mungu kwa sadaka. Kwa nini? Hata ukiomba utalalamika. Hata ukiyageuza hayo mazingira kuyapeleka kwenye maombi ya kufunga na kuomba, utanung'unika, na Mungu hajibu manung'uniko wala malalamiko. Ziko nyakati ambazo unauona moyo wako kama vile umepigwa ganzi na shoti, mahala ambapo kila unapofikiri aina gani ya neno ulitamke, huoni neno sahihi linalofanana na hayo mazingira. Nuhu alikutana na hii hali. Tulimwona Yakobo alikutana na hii hali. Angalia, Nuhu na Yakobo wanafanya kitu cha aina moja. Nuhu alipofika mahali hapo, anamtengenezea Mungu madhabahu, halafu anatoa sadaka. Narudia tena, anamjengea Mungu madhabahu, halafu anamtolea Mungu sadaka. Kwa nini Nuhu anatoa sadaka badala ya kuomba, badala ya kupambana, badala ya kutafuta namna ya kufanya? Ziko akili nyingi za watu kwenye kona hizo zinazoweza kufikiri kwa namna hiyo. Nimekwambia moyo wa mtu ukishapita kwenye mazingira magumu ya kiwango cha moyo kupigwa ganzi ama kufika mahali kupigwa shoti, hata ukiomba hautaomba vizuri. Yakobo anasema mwaomba, lakini mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa ili kuto kukosea kuomba, ushikamanishe moyo wako na sadaka unayoitoa, ili Mungu aiangalie ile sadaka mahali ilipotoka kwenye moyo, aangalie na mahitaji yake na afanye. Tumekuwa tukirudia mara kwa mara ile Zaburi ya 20. Anasema aitakabari na kuikumbuka sadaka yako, ajibu sawa na haja ya moyo wako. Kwa hiyo sadaka yako ikikubalika, sadaka yako ikawa ni harufu nzuri ya manukato mbele za Bwana, Mungu haangalii tu kile kilichotolewa, anaenda mpaka kwenye kilichosukuma kutoa hiyo aina ya sadaka, na ndiko anaenda kufuatilia vilivyoko na anashughulika navyo vilivyoko kwenye moyo. Ndicho kilichotokea kwa Nuhu. Kwa hiyo Nuhu hakuomba, Nuhu hakupambana, Nuhu hakutafuta namna. Anachokifanya, anatoa sadaka, anashikamanisha na moyo wake. Jambo hili linatupa picha kubwa sana kwetu kwamba Nuhu alijua nguvu iliyoko ndani ya sadaka. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nuhu alijua nguvu iliyoko ndani ya sadaka, kwamba sadaka inapenya pasipopenyeka, inapita paliposhindikana, inabomoa kuta zilizozuia cha kwako, inavunja vunja na kila vizingiti na kuhakikisha baraka zinakuwa sehemu ya maisha yako. Nuhu alipojua mazingira ya namna hiyo, hafanyi kitu kingine chochote, straight, jambo la kwanza anatengeneza madhabahu na kutoa sadaka. Huwa unafanya nini unapokumbana na changamoto? Huwa unafanya nini unapokumbana na upinzani? Huwa unafanya nini unapokuwa umesingiziwa? Huwa unafanya nini unapokutana na mazingira tofauti na matarajio ya kwako? Usiingie kwenye mkumbo wa walalamikaji na wanung'unikaji. Ingia kwenye mtindo na mfumo wa Yakobo na Nuhu, walimtolea Mungu sadaka katikati ya mazingira magumu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, Nuhu alijua uweza ulioko ndani ya sadaka. Alijua akili yake imefika mwisho, lakini sadaka inaweza ikaanzia hapo na kuleta matokeo. Bwana asifiwe. Uwezo wake umefika ukingoni, mahala ambapo hana namna anayoweza kufanya, lakini sadaka inaanzia mahala aliposhindwa na kupeleka msaada mbele ya Bwana ili kuachilia majibu. Ninajisikia ndani yangu kurudi kwenye ule mstari wa Zaburi ambayo sikuandika kwenye mtiririko wangu. Ninatamani turudi pale kwenye Zaburi. Angalia kama uko karibu na Biblia, tusome ile Zaburi ya 20. Ninaipenda sana hiyo Zaburi, imebeba vitu vikubwa sana juu ya uhusiano wa moyo na sadaka. Na ukiandika andika 20, Zaburi 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini ninapendaga kuanza mstari wa 3, wa 4, tunarudi wa kwanza, tunamaliza na wa pili. Angalia mstari wa 3.
Azikumbuke sadaka zako. Kwa hiyo sadaka huwa zinakumbukwa. Ninachotaka rudi kwenye ile sadaka ya Nuhu, anasema ilipofika mbele za Bwana kama manukato mazuri. Kwa hiyo sadaka ina tabia ya kwenda mbele za Bwana. Sasa nikwambie theolojia itakayokusaidia. Kuna mahali majibu ya maombi yako yanashikamanishwa na sadaka. Kwa nini? Sadaka inapita hata mahali pasipowezekana kibinadamu. Daka hilo. Anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako zote. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema mtu asiyekukumbusha na kukuhimiza kutoa sadaka hakutaki mema, kwa sababu sadaka ni straight, inaenda mbele za madhabahu ya Bwana bila kona kona. Angalia mstari wa 4, anasema akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo. Kadiri ya haja ya moyo. Kwa nini aseme moyo wakati kilichotolewa ni sadaka? Uko ushirika wa karibu kati ya sadaka na moyo. Kama moyo wako umetolewa kuwa sadaka, kwa maana ya kuhama kutoka kwenye vyangu na changu na vyote kuwa mali za Bwana, na huo ndio ukawa msingi wa utoaji wa sadaka zako. Kwa hiyo chochote kinachotolewa kama sadaka huanzia kwenye moyo, na kama kinaanzia kwenye moyo, Mungu anapoipokea ile sadaka anatazama na moyo uliokusukuma kutoa hicho ulichokitoa. Turudi sasa kule kwa Nuhu. Ndio maana Nuhu hakushughulika na lolote isipokuwa kuanza na sadaka kwanza. Hakuanza na kitu kingine, anaanza na sadaka. Hiyo ndiyo pointi yake ya kwanza. Kiswahili kizuri, mguu wake wa kwanza ulipokanyaga kwenye ardhi, jambo lake la kwanza ni kumjengea Mungu madhabahu na kutoa sadaka. Nini kilichokuwa kimebebwa kwenye sadaka ya Nuhu? Yako mambo matano. Leo nizungumzie moja tu. Nizungumzie moja tu, halafu tumalize. Nini kilichokuwa kimebebwa na sadaka hiyo ya Nuhu? Anasema ndani ya sadaka hii ya Nuhu ilibeba maneno yafuatayo: Mungu, mahali hapa akili yangu imefika mwisho, sijui nifanye nini, sijui nitatokaje. Ninatoa sadaka ili iseme kilicho ndani yangu niweze kuvuka salama. Sina maneno, sina lugha, sina mtiririko, sina mfumo wa kimaombi ninaoweza kubeba mbele za macho yako katika hili ili nivuke. Ni wewe peke yako Mungu ninayekutegemea. Kupitia sadaka hii kasome kilichoko ndani ya moyo, ukakiangalia kilichoko ndani ya moyo kupitia sadaka hii, ukanijalie kuweza kufanya, ili nijue nini kinipasacho kufanya katika majira haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaonaje leo tukiishia hapo? Sasa kumbuka, ndani yako ukisikia msukumo wa kutoa sadaka, namba yetu ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Tutapata break.